Wana wa Mungu na wasalimu sana. Amjambo, naamini ya kwamba nyote mu wa heri wa afya. Asanteni, asanteni kwa kuweza kunifuatilia pamoja na wote ambao tumekuwa tukifuatilia mafundisho kwenye channel hii ya Warning of the Last Days. Mungu awabariki sana na Mungu aendelee kuwaonekania. Zaidi ya yote, lengo letu ni ya kwamba tuweze kupatana katika uzima wa milele. Tunashukuru Mwenyezi Mungu maana imekuwa ni muda tujaweza kuonana katika mafundisho yetu ambayo tumekuwa nayo, presentation ambazo tumekuwa nazo. Kwa sababu nimekuwa busy sana katika mikutano ya hadhara. Nimekuwa katika Meru takriban miezi 2 pamoja na makambi, lakini kwa sasa nafikiri ya kwamba nitaweza kurejea na presentation ambazo tumekuwa nazo. Maana sasa hivi niko huru. Tena nimerudi katika maeneo ya Kisii. Mnaponiona sasa hivi niko sehemu za Kisii na tutaweza kuendelea na mafundisho yetu mbalimbali pamoja na mipangilio ya mikutano ya hadhara katika eneo hili la Kisii. Kwa hivyo mikutano hiyo haitaweza kunizuia kuweza kufanya presentation zetu za kawaida ambazo tulikuwa nazo, maana walinzi waaminifu lazima waweze kutoa mashauri pamoja na mwelekeo mzuri katika kipindi hiki cha mwisho. Tunashukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametulinda na akatufikisha siku ya leo, na naamini ya kwamba ana jambo ambalo anahitaji sisi tuweze kulifanya na kulielewa. Kwa hivyo wewe kuwa hai na mimi kuwa hai ni kwa neema zake Mwenyezi Mungu, tunafaa tumshukuru. Ila ningependa kuwashukuru wote ambao wamesimama nami katika muda huu wote. Tunashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hatua ambazo tumeendelea kupiga, na naamini ya kwamba tutaendelea kupiga hatua kwa hatua. Nashukuru sana wale walioungana nami, natoa shukrani zangu wakati nilipotoa wito wa kupata laptop na kamera. Nawashukuru sana maana waliweza kujitokeza, na walipojitokeza nilipotoa wito huo, tukawa tumechanga 33,000. Pesa hizo ambazo ziliweza kuchangwa kwa muda takriban miezi 2, nilionelea ni vyema niweze kununua laptop kwanza. Laptop kwanza, maana lengo letu ilikuwa ni tupate laptop na kamera. Pesa ambazo tulichanga ni 33,000 ambazo niliweza kununua laptop kwanza. Kwa sasa tumebakisha kamera ambayo ina cost 70K, na naamini ya kwamba Mungu ataendelea kuwaleta wengi na atafanikisha jambo hilo. Napoangalia hapa niko na laptop ambayo ni laptop nzuri sana. Tuliweza kwenda pale pamoja na baadhi ya watumishi, tukaweza kupendelea tuchukue hii laptop ambayo ni HP. Ni generation mpya kabisa, laptop kazuri sana ambapo kanaweza kaka stream live pamoja, kanaweza kakabeba video mingi, maana mimi ni mtu wa editing sana sana. Katafanya kazi ya Mungu ambayo inahitajika ifanyike. Imekuwa ni ombi langu niweze kupata laptop nzuri kama hii, na nashukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo nawatangazia wote waliotoa pesa zao, pesa zenu zimeweza kununua laptop hii. Nimeonelea ni vyema nisikae tu hivyo ningojea ati pesa zitoshe zile ambazo tulikuwa tumepangilia ili niweze kununua kwa pamoja laptop na kamera. Lakini nikasema kwa sababu pesa za laptop zimepatikana, wacha kwanza ninunue laptop. Kwa hivyo nashukuru sana. Aka kanaitwa ProBook na ni kazuri sana, tuliweza kufanyia testing na kako sawa sana. Tulikuwa na baadhi ya watumishi ambapo waliweza kupendekeza nichukue hii kamera, hii laptop samahani. Kwa hivyo nashukuru sana pesa zenu kwa wote ambao waliweza kuchanga. Naamini ya kwamba hii deni tumeiondokea na moyoni mwangu naendelea kupata amani, maana hakuna kitu ambacho kinanisumbua kama kufanya kazi ya Mungu kwa njia inayofaa tena bila stress. Nashukuru sana. Sasa tumebakisha kibarua kimoja cha kupata kamera, na omba ya kwamba tuweze kujikusanya tena, tuweze kujihoji tena ili tuweze kupata kamera, tuondokee jambo hili. Naamini ya kwamba tukipata watu 70, watu waaminifu 70 ambao watakuwa serious, kila mmoja atoe hata kama ni 1,000 moja, naamini jambo hili tunaweza tukalifanya hata kwa muda wa siku moja na tuweze kuondokea. Lakini kwa sababu kuna wengi ambao wanapenda kuchangia lakini kipato chao hakitoshi, wala kipato chao hakifikii dhao moja. Unaweza pata wako na wengine wako labda na 10 bob, wengine 50 bob, wengine 500. Ndiposa tunatoa wito huu kwa wote waweze kuhusika, waweze kutoa chochote ambacho wako nacho. Tuweze tukazuia mtu na pia tuweze tukaweka limit ya kwamba utoe 1,000, ila ni ombi kutoka kwangu ya kwamba kama unaweza 1,000 itakuwa ni rahisi sana, lakini kwa sababu kuna wale ambao wataweza, basi itabidi yule ambaye ako na zaidi ya 1,000 akitoa 2,000, 5,000 atasaidia wale ambao wametoa 100 shilingi zao 10 ili tuweze ku accomplish our mission. Kama mfuatiliavyo kwa channel zetu, mmeweza kuona tumekuwa na shida sana ya kuweza kustream live pamoja, sauti inakuwa mbaya. Kwa hivyo nang'ang'ana sana vile nitakavyo maintain quality ya sauti ili tutakapokuwa live tuweze kuwa na sauti nzuri. Vitu hivi ambavyo tunanunua si kwa faida yangu tu, bali pamoja na watumishi wenzangu ambao tunafanya nao katika movement hii. Mara nyingi unaona tunaweza enda live na tukaenda live pamoja kutumia laptop moja ama sound moja, wakati sound nyingine imeleta shida ama system nyingine imeleta shida. Kwa mfano kama makambi tumekuwa pale na most of time tumekuwa tukitumia sauti yangu imekuwa at least, lakini baadaye bado sauti hiyo ikaleta shida, maana bado haijakuwa sawa. Kwa hivyo tumekuwa na shida sana kwa wale waliokuwa wanafuatilia presentation zetu za makambi pale Nairobi, tumekuwa na hitilafu ya sauti, maana bado hatujapata vifaa vyema vya kupeperusha ujumbe kama inavyofaa. Kwa hivyo ni ombi langu ya kwamba tuweze kung'ang'ana, na bado naomba na bado napiga hatua na kuasisitiza ya kwamba Mungu awajalie, awape mibaraka ili tuweze kufanikisha jambo hili. Kwa hivyo ni wito langu tu, bado tuendelee na marathon hii ya kupata 70,000. Kwa yule ambaye atakuwa na 1,000 ni sawa, 10,000 ni sawa, 50,000 ni sawa. Tukipata hata yule ambaye ataweza jitokeza aseme mimi nimesimamia hiyo kamera mara moja, twende mpaka kwa duka, itakuwa ni jambo la muhimu sana. Ni ombi langu ya kwamba tuweze kupata kamera hiyo, na naamini ya kwamba Mungu ataleta. Kama ameweza kufanikisha tukapata laptop, basi naamini ya kwamba hata kamera ni jambo rahisi ambalo Mungu amelipangilia kwa wakati wake itapatikana, maana kila kitu kinafanyika kwa wakati. Hakuna kitu ambacho kinafanyika ambacho Mungu hajaweka wakati wake. Sikujua kama ninaweza nikapata laptop tena kama hii, tena laptop nzuri kwa wakati kama huu, lakini ilimpendeza Mungu niweze kuwa nayo. Kwa hivyo ni ombi langu tufanye kazi ya Mungu kwa pamoja, wote wanaotufuatilia, wote wanaopenda mafundisho yetu, simameni nasi. Kuna kitu ambacho kinapendeza mbingu kama mwanadamu kufanya kazi ya Mungu. Kazi hii Mungu aliweza kumkabidhi mwanadamu, wewe na mimi, ili tuweze kuifanya. Kwa nini Mungu hakumpatia malaika? Maana malaika walikuwa na uwezo wa kuhubiri pasipo vifaa hivi. Lakini kwa nini Mungu akapatia mwanadamu? Maana alitaka sote tuhusike pamoja, tuonyeshe upendo katika mali ambazo tuko nazo, katika pesa ambazo tumebarikiwa kwa ajili ya kufanya kazi ya Mungu. Sasa ningependa tuweze kupiga dua, tuweze kumshukuru Mungu kwa kupata laptop hii na pia iweze kufanya kazi ya Mungu inayofaa. Tukikabidhi Mungu wote waliojitokeza na kusupport kazi hii pamoja, tukikabidhi Mungu tena kamera ambayo imebaki ili tuendelee kutembea pamoja na Mungu atufanikishe kwa kila jambo. Tuamini na tuombe, alafu niwe na machache ya kusema, alafu nitaondoka nikiwa na furaha na nikiwa naamini ya kwamba pia kamera itapatikana. Tuamini na tuombe. Baba yetu Mungu tupendaye, asante kwa nafasi, asante kwa kutulinda, asante kwa kutupatia uhai. Upewe sifa na utukufu. Tusamee sisi wenye dhambi, utuoshe kupitia kwa damu ya mwanao Yesu Kristo. Nafurahi sana na nashukuru sana kwa wote ambao waliweza kuwatuma kwa ajili ya kusimama nami kwa ajili ya kupata laptop hii. Mungu, laptop hii naiweka mikononi mwako, naomba mkono wako wa neema uweze kutuneemesha na uweze kuineemesha ifanye kazi yako inayofaa, nikiwa na imani ya kwamba itafanya kazi yako kama nilivyokusudia ama kama ulivyokusudia. Na kusii pia na naomba uendelee kuwakusanya wengineo kwa ajili ya kupata kamera ili tuweze kuhakikisha ya kwamba mahubiri ya online inakuwa salama. Vyote ni vyako, mali na vyote vijazavyo dunia ni mali yako. Naamini ya kwamba Mungu utaweza kufanikisha jambo hilo. Naliweka mkononi mwako. Wabariki wote ambao wamesimama na sisi kwa muda huu. Endelea kuwabariki, endelea kuwaonekania. Zaidi ya yote, uguze mioyo yao, wajue ya kwamba nia yao kubwa ama kazi yao kubwa ni kufanya kazi yako. Tusijisahau tufanye tu mambo ya dunia, bali pia tuweze kuhusika kwa kufanya kazi yako. Simama nasi tunapokaa kipindi hiki cha mwisho. Mungu, tunaomba mkono wako wa neema, na pia utupe hekima na maarifa ili tusije tukaangamia ama kunaswa na uongo. Kuwa nasi na mapenzi yako yatendeke kama upendavyo, kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amina. Mbarikiwe, mbarikiwe, mbarikiwe sana. Nashukuru, nashukuru. Sasa hii itaweza kufanya kazi ya Mungu rasmi. Hii laptop hii sijanunua kwa ajili ya biashara, bali ni kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na wote waliohusika Mungu awabariki sana. Hiyo ambayo imebaki kamera tutaweza kuchangana polepole pole, hata kama itachukua mwaka mmoja ama miezi miwili ama mitatu, sina haraka. Naamini ya kwamba kila kitu kinakuja kwa wakati wake. Ila naomba wote ambao wananifuatilia na wote ambao wanasikia video hii waweze kujiuliza, je, wamehusika vipi katika kufanya kazi ya Mungu? Wakati hesabu itakapokuwa inatolewa, hesabu ya mali yako, hesabu ya kile ambacho Mungu alikukabidhi, je, umehusika vipi katika kufanya kazi ya Mungu? Hiyo ndio swali ambalo nakubakia na kuachia uweze kujiuliza. Mungu awabariki na awe nanyi. Kwa sasa nafikiri ya kwamba tumepiga hatua, naamini ya kwamba mengineo yatakuja hata zaidi na haya. Haya, tunapoondoka hapo, katika maeneo haya ya Kisii, naamini ya kwamba eneo hili ni Mungu amependezwa ili niweze kuwa katika maeneo haya. Kwa hivyo tutaweza kupangilia mikutano na mahubiri mbalimbali. Niliweza kuona Waislamu walikuwa wamejaribu kufika maeneo haya na kuweza kuwatishatisha baadhi ya Wakristo ambao hawajui maandiko. Kwa hivyo niko na mpango wa kuweza kuwa na mkutano mahali pale na sehemu mbalimbali kwa ajili ya kuweza kusimamisha ukweli. Naamini ya kwamba Mungu atafanikisha kila jambo. Kwa hivyo mikutano itaendelea kama kawa, pamoja na mafundisho yetu ya nyumba kama haya, presentation mbalimbali ambazo zinatuamsha tuweze kujua ni wapi tumefikia na ni wapi tunaelekea. Mungu awabariki na muwe na wakati mwema, na mibaraka ya Mungu na amani ya Yesu Kristo iendelee kuambatana nanyi. Asanteni.
Kama vitabu visingeandikwa, dunia we ungekuwaje? Kama vitabu visingeandikwa, mimi leo ningekuwa wapi? Kama vitabu visingeandikwa, Ukristo je ungekuwepo? Pengine hata nisingelikuwepo mimi kanisani. Mungu kaumba mbingu na nchi vyote kwa siku sita, ya saba kapumzika, kuwa ni agano la milele. Ningeyajuaje hayo kama yasingeandikwa? Mungu kaandika amri 10 kwa chanda chake mwenyewe, kamkabidhi Musa pale kwenye mlima wa Sinai. Ningeyajuaje hayo kama yasingeandikwa? Lusifa kawa chanzo cha uasi kule juu mbinguni, katupwa hata chini ndiye Ibilisi na Shetani. Ningeyajuaje hayo kama Yangu limelainisha moyo wangu, limenifanya mnyenyekevu na mtumishi wa Mungu. Wapeni watu vitabu, mbegu zitamea kwa wakati. Nabii alisema ndivyo tutamaliza kazi. Wapeni watu vitabu, semeni nao kwa pendo. Nabii alisema ndivyo tutamaliza kazi. Yesu kaacha enzi akashuka hata duniani, kafanyika kafara, kabeba hatia ya dunia. Ningeajuaje hayo kama yasingeandikwa? Yesu kapaa mbingu, katuma barua duniani kupitia Yohana akiwa kisiwani Patmo. Biblia ndiyo barua ya mpenzi kwangu. Nitaisoma kwa maombi mahali palipo faraga, nisikie asemayo kwangu, mpenzi wa moyo wangu. Nitaisoma kwa maombi mahali palipo faraga, nisikie asemayo kwangu, mpenzi wa moyo wangu. Yesu alitembea na jua kutwa kunitafuta, nitatoa yote niliyo nayo, wengi wasikie. Umo ndani ya kitabu sura yake Yesu naona, karatasi zimegeuka nyayo kwendea wokovu.
Umo Baba,
Hazina kuu za ajabu zimefichwa kwenye vitabu, zisijulikane na wasomaji wasio na bidii. Yesu alitembea na jua kutwa kunitafuta, nitatoa yote niliyo nayo, wengi wasikie. Tawanya kama majani, viangukie kokote. Nabii alisema ndivyo tutamaliza kazi. Tawanya kama majani, bila kubagua mali. Nabii alisema ndivyo tutamaliza kazi. Nasi tusome vitabu, tujue siri za mbinguni. Yako mengine huwezi sikia toka Muhubiri.
Warning of Last Days, sauti ya ukweli.